Sahau Rushine De Reuck akiwa man of the match. Uliangalia mchezo Kisugu, ulikuwa ni performance aina gani kwa upande wako?
Ya, niliangalia na naamini kwamba ukikosa kuiangalia kwa Simba kwa sasa unakosa vitamin. Ili ukitaka kuongeza vitamin katika kipindi kama hiki, kwa maana kwamba lazima uiangalie Simba inavyocheza.
Ukikosa kuiangalia Simba
Entertainment football unaiona, skills unaziona, combination unaiona. Ni timu ambayo inacheza kutokana na namna ambavyo mwalimu anavyoiagiza. Kwenye football ukiangalia kuna vitu vingi watu wa mpira wanatakiwa kuviangalia. Mfano ukiangalia jana Simba second half, baada ya kumaliza game first half, second half kuna baadhi ya watu wanalalamika kwa nini tushinde goli 5 au goli 6. Lakini mwalimu Beka anacheza mpira wa kisasa kwamba nilichokitafuta point 3 nimeshakipata. Mbele nimebakia na mechi siku mbili nacheza, lazima alinde energy ya nini ya vijana. Mwalimu akabadilisha style akaingiza watu wakawa wanacheza ile entertainment football. Kwa hiyo mpira ulikuwa mzuri, lakini pia niwapongeze sana Prison. Moja, wametuheshimu kujua tunacheza na klabu kubwa, moja katika vilabu kubwa barani Afrika. Unapocheza na mkubwa siku zote usishindane naye. Wewe kubali kaa nyumbani kwako, shambulia kwa counter attack. Ukitaka kushinda naye dhama inakukuta ndio kubwa. Simba ile ya Agei, Simba ile ya Mpanzu, Simba ile ya Ura, Simba ile ya Liombo, ukiamua kushindana nayo kupishana nayo lazima utakwenda kukuadhibu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tuwapongeze Prison, wametuheshimu kama Simba. Mpira ulikuwa mkubwa, ushindani ulikuwa mkubwa. Tunamshukuru Mungu kwa kupata point 3 muhimu. Lakini kubwa ambalo mimi nalisema na nitaendelea kulisema, nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Kila ukicha wanafanya vitu ambavyo mimi kwa kweli na appreciate sana. Jana uwanja wa Jamhuri umejaa. Na kwa namna ambavyo taarifa nilizopata, kuna baadhi ya mashabiki wengine walishindwa kuangalia uwanja ulifungwa kwa sababu watu walikuwa wengi.
Watu walifurika,
Leo nenda kaangalia historia ya Simba. Miaka 4 hajachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kaangalia historia ya Simba mwaka huu. Hatujafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wana Simba wako na Simba yao. Iwe mchana wako na Simba yao, iwe usiku wako na Simba yao. Wawe na raha wako na Simba yao, wawe na shida wako na Simba yao. Kikubwa lazima niwaambie wachezaji wa Simba wana deni kubwa na mashabiki wa Simba.
Wachezaji wa Simba wanajaribu,
Wana deni, hili nitaendelea kulisema. Na Simba iko katika staili tatu. Moja, management ya Simba; pili, mashabiki wa Simba; tatu, technical bench pamoja na nini? Na player. Lazima niseme ukweli, mwezi huu kwa Kwaresma na Ramadhani, moja katika watu ambao wanatekeleza majukumu yao 100% ni mashabiki wa Simba. Wanajitoa.
Hivyo inabaki kwa upande sasa wa wachezaji wenyewe.
Wachezaji upande wao wana deni, management upande wao wana deni. Sisi mashabiki wa Simba tunachokitaka kuona timu yetu inachukua ubingwa.
Msimu huu.
Yes, hiyo ndo dhamira, hiyo ndo nia. Na ndio maana leo kuna watu wanaamka asubuhi anagombana na, ngoja najua mimi niwape watu siri. Kuna muda unagombana na mama watoto, bajeti inakataa, lakini tunatumia ule msemo wa kimani, unamwacha mama watoto unamwambia wewe unakwenda Dodoma, hali unaiona mwezi wa Ramadhani unaniachaje? Mwambie mke wangu Mungu yupo. Hiyo ndio kauli ya mwisho ambayo tunaitumia. Wewe unategemea Mungu yupo atashusha riziki leo upo gunia la kote, lakini hakuna namna, kwa mapenzi ya Simba yako unafanyaje? Unajitoa. Kwa hiyo mimi niwaambie sana wachezaji wa Simba, wakiingia uwanjani, cha kwanza mentality yao ni kuwafikiria mashabiki wa Simba ambao wanafanyaje, wanaojitolea. Leo kuna rafiki yangu mmoja simtaji jina, asubuhi alitakiwa kurudi na treni ya SGR,
Yuko Dodoma huyo.
yuko Dodoma, lakini kwa namna ambavyo hemwe hemwe ya ile mechi, muda ambao aliyokwenda kulala, unajua mazingira ya mpira, wallahi treni imemwacha.
Kapitiwa. Raza Simba zimemfanya achelewe.
Lakini baya zaidi treni imemwacha, dhamira na nia arudi mapema ili kuna namna anawahi wapi ofisini. Hebu jaribu kufikiria leo huyo mwamba ofisini hakuingia, sasa sijui atamwambia nini bosi.
Na akitaja Simba.
Lakini yote kwa yote, kwa mahaba makubwa na Simba Sports. Wana Simba tumeondoka kwenye mapenzi, tumekwenda kwenye mahaba.
Umetoka kwenye mapenzi umeenda kwenye mahaba.
Kwenda kwenye mahaba.
Mikoe Kisugu, tutazame performance za wachezaji hapo jana. Mwamba wa Lusaka Chama amekichafua sana. Performance yake yaliimbwa mengi, urejeo wa Chama kutoka Singida kurejea tena Simba, kila mmoja akazungumza la kwake, lakini sasa hivi mnakiona kile ambacho viongozi walikiona hadi kumrejesha tena Chama kikosini.
Kwanza niseme, tukiamua kuwazungumzia wachezaji mmoja mmoja uwezo wao ndani ya klabu ya Simba, mimi naamini tutakesha.
Kwa sababu leo nikienda kumzungumzia Chama performance yake, utaniuliza vipi man of the match?
Tutarudi.
Nikikuzungumzia man of the match utaniuliza vipi Yusuf Kagoma? Maana yake jana style ya mwalimu katika holding midfield alikuwa anacheza peke yake. Yusuf Kagoma alikuwa anacheza wapi? Chini. Lakini waandishi hamtaki kumzungumzia kwa sababu kazaliwa Kigoma, si ndio?
Wako nyumba.
Mwamba Lusaka anarudi, ndio mwanadamu wa kwanza kusimama kwenye media na kupiga magoti kumwomba msamaha.
Ndio mara ya kwanza.
Sikuwa naota. Nilikuwa namaanisha, nilikuwa najua uwezo wake. Moja mchezaji ambaye Mwenyezi Mungu miguu yake ameitengeneza ina macho ni Clatous Chota Chama, inaona. Ndio mwanadamu wa kwanza miguu yake kutengenezwa macho.
Miguu ina macho.
Clatous Chota Chama.
Inauona mpira.
Hey. Ni kiumbe pekee kimeletwa kwa ajili ya kuwapa burudani watu wa football. Sio watu wa Simba tu. Watu wa football. Mtu gani wa mpira anayejua mpira amekaa ndani ya picha na muangalia Clatous Chota Chama afu roho yake kakasirika? Kuna muda mwingine katika imani ya Kiislamu inasema pindi ndapo mtu akiona jambo lake kubwa kichwani linamuumiza, wewe ukafanya jambo dakika mbili likamfariji kusahau matatizo aliyokuwa nayo, Mungu anakupa nini? Thawabu, si ndio? Basi ndio Clatous Chota Chama, Mungu muda wote anampa thawabu.
Amekuja kusaulisha nini?
Kwa sababu ukikasirika ukimwangalia yeye tu basi wewe unapata burudani.
Hasira ina
Kwa hiyo lazima niwaambie na lazima niseme, sio Clatous Chota Chama. Nendeni mkamzungumzie Suleiman Mwalimu Gomez. Typical striker, ana vitu vyote. Ana nguvu, ana kasi, anafunga, anapambana. Kwa hiyo Salome, tukiamua kuwazungumzia mmoja mmoja hatumalizi, lakini yote kwa yote nenda kamzungumzia Dickson Kibabage.
Nickson Kibabage.
Kibabage. Jana mwanangu Tarki akawa ananiuliza kwa sababu fundi wa mpira, sababu mimi leo jamaa akanichanganya. Hivi anacheza namba ngapi? Nikamwambia fullback ya kushoto akikaa nyuma beki. Akaenda katikati anakuwa midfield, akaenda juu anakuwa forward.
Nickson Kibabage.
Yes, Nickson Kibabage. Na ndio maana nikasema tukawazungumzia mmoja mmoja tutapoteza muda mwingi. Rushine ndio mchezaji ambaye jana man of the match, ndio beki pekee mwenye magoli mengi kuliko beki yote kwenye ligi ya NBC. Nani anabisha? Wewe unajua?
Mimi wanasema kuna washambuliaji wanazidiwa magoli na Rushine De Reuck.
Tuizungumzie Simba kwa ujumla. Tuzungumzie Simba ubora wake kwa ujumla. Na niwaambie tusilewe kwa matokeo ya Prison tuliyopata. Bado wana Simba tuna kazi kubwa kuhakikisha kila mechi tunapata pointi 3. Tuachane na mambo ya halo halo. Siku ile wenzetu wamekuja na staili ya halo halo.
Alo alo ndo staili gani?
Wewe nenda kaulize Yanga wanaijua. Kuna ngoma ngumu wanapiga halo. Halo, mwamuzi imekuwaje halo? Sasa hivi wanaitwa wazee wa halo halo. Ili wakitaka kupata matokeo lazima wapige. Halo, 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 imekuwaje?
Sisi dakika. Mikono.
Na ndio maana sasa hivi nenda kaangalia kwenye management yao. Kila kiongozi wa Yanga ameongeza simu tatu.
Wameongeza?
Simu tatu mkononi.
Kwa sababu gani?
Ikizimika hii chaji halo halo hivi.
Mikoe Kisugu.
Kwa kweli ni jambo ambalo binafsi tunafurahisha sana kuona namna ambavyo performance ya Simba na hali ya Simba jinsi ambavyo ilivyo. Unajua siku zote mwanadamu anapata matumaini akiamini, mfano leo yuko kwenye gereza chini au yuko kwenye shimo la mita 180. Baadaye kwa kila siku inavyozidi kwenda anaona dalili kuna mwanga, matokeo yake anajua kabisa huko ninakokwenda ni wapi kuzuri.
Kuzuri.
Simba tunakwenda kwa mabingwa wa ligi ya NBC, Simba tunakwenda kwa mabingwa wa CRDB Federation Cup, na Simba mwakani inshallah tukirejea tunakwenda kwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Ni mapema sana Kisugu kuzungumza hivyo.
Dalili ya mvua ni mawingu. Jana mimi kuna rafiki yangu ananiambia, Kisugu, mimi ni Yanga, yeye anasema ni Yanga, lakini ananiambia chonde chonde, Simba ikicheza mapema nipigie simu nikapate burudani. Hivi leo jaribu kufikiria wazee walo kawapeleke katika lile jangwa, maana sio uwanja ule, jangwa ule.
Niliona.
Sasa ndio tunakwenda kwenye carpet balaa nalo.
Balaa wanalo.
Kuna muda mwingine kuna vitu ustahili kuviomba vifike haraka, lakini naomba machi moja ifike haraka.
Mikoe Kisugu leo anaiomba machi moja ifike haraka.
Yes, naomba machi moja ifike haraka, tumalizane na hawa tuangalie mambo yanaendaje mengine.
Kisugu, Guantanamo Bay unaiomba machi moja ifike haraka. Ushapigwa 6 mfululizo Kisugu.
Unajua moja katika vijana wengi wanaitwa majina ya watu kutoka Ulaya wa Kombagara.
Utakuta kijana Mbagala anajiita Cristiano Ronaldo. Unaona kijana Mbagala anajiita Messi. Jambo la kujipachika majina ni jambo la kawaida. Huwezi ukauita uwanja wa Zanzibar Guantanamo, kwa maana Guantanamo ni gereza ambalo kuingia kutoka na kwa nini inakuwa shida. Na ndio maana Yanga kaingia Guantanamo hajatoka, klabu bingwa barani Afrika kafia pale pale. Nani anakataa?
Lakini ameshinda akiwa pale.
Kwani kushinda shida kwenda inatakiwa kwenda? Yanga amefia pale pale. Kwani Yanga ameshindwa kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika akiwa katika uwanja wake? Ngope nikupe rekodi ambayo watu wengi hawaifahamu. Naamini kwenye kumbukumbu ndio kwa mara ya kwanza uwanja ule unaitwa